Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Na hii ni Mtoto wa Neema TV. Nimekuletea TV yako pendwa kiganjani mwako, nimekufuata papo hapo ulipo, namaanisha YouTube channel Mtoto wa Neema TV. Kama nilivyokula kiapo, sitopata usingizi mpaka nihakikishe umeburudika, umeridhika na umeelewa changamoto ambayo ulikuwa hauelewi. Hiyo ndiyo kazi yangu Sanjay Doa. Na kwenye kamera niko na Brother G. Tumeshinda studio siku ya leo kusindikiza au kupika au kutengeneza ngoma mpya kabisa ya msanii wa gospel anaishi Marekani ajulikanaye kwa jina kama Joshua Promise. Huyu ni nguli wa mziki wa Injili kutoka kambini Nyarugusu ambaye kwa sasa anafanyia Marekani, lakini kwa siku chache tu nilimpokea hapa na anafanya kazi yake. Na huyu mnaniona naye hapa ni miongoni mwa wasanii walioshinda studio, ni nyota ya Nyarugusu, miongoni mwa wasanii walioshinda studio. Tuna mawili matatu kama Mtoto wa Neema TV, tunataka tupige naye story. Anaitwa nani, anatoka wapi, anafanya kazi gani? Yote yako hapa. Vipi brother?
Shwari.
Fresh.
Fresh.
Unyama mwingi au sio?
Ah, sana.
Wanakuona watazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Waambie unaitwa nani, unatoka wapi na unafanya kazi gani?
Mi naitwa ASLA TZ, ni mwimbaji, nafanya Bongo Flava. Natokea kambini Nyarugusu hapa hapa Kigoma. Yeah.
Nafikiri mmemsikia Strategy. Sasa brother, nisikuchoshe. Na tumeshinda wote studio, tumeshuhudia yanayopikwa pikwa hapo na brother Alex Sound. Sema Ale. Uwimbo ni wa gospel wanaoita Bado Sana, ambao umefanya Joshua na Beberu Nyago. Tuambie kitu, wewe ulivyo usikiliza kipindi wanaingiza vocal, wanaingiza mistari kabla hatujaachia audio, uwimbo unauonaje?
Nyimbo ni kali, nimesikiliza, nyimbo ni kali, melody kali, beat kaua, producer. So nimeikubali mimi mwenyewe, nyimbo ni kali.
Au sio? Ili swala la kumshirikisha Nyago kwenye mziki wa Injili kweli wewe limekuingiaje?
Mi siwezi nikakaa chini na nikadiscuss sana kuhusu hilo kwa sababu aliyemshirikisha na yeye Nyago wenyewe ndo waliona umuhimu wa kufanya vile. Kwa hiyo walifanya wao, mi sioni kama kuna maana mi kukaa chini nianze kudiscuss sijui Nyago kashirikishwa kwenye Injili, lakini ngoma ni kali, nimeikubali.
Asante sana. Na inataka iende uraiani, inataka itembee na mtaa. Wimbo unazungumzia Joshua anasema kwa vijana kwamba okokeni, na Nyago anasema kwamba sisi sio wa kuokoka leo wala kesho, ndio hiyo bado sana. Tuambie kitu kuhusiana na yale maisha ambayo yameimbwa humo na maisha ya sasa halisi ya sisi vijana. Kweli wamepatia wanachokitafuta au unaona kabisa hii touch inaweza kageuza baadhi ya mioyo ya vijana kuokoka mtaani?
Ya, labda pengine inaweza ikabadilisha, na ni vizuri kaongea vile au kaimba vile kwa sababu ni vitu ambavyo vinapita kwa baadhi ya vijana, vinawatokea. Unakuta kijana anajichanganya bro, sijui mabange manini, hataki kumrudia Mungu. So kumrudia Mungu ni kitu kikubwa. Tumwabudu Mungu, Mungu yupo na atatusaidia. So waliimba kitu kizuri na idea ni kali, walifanya vizuri ili kuelekeza vijana baadhi ya mambo ambayo wajue. Ya, ni vizuri sana.
Asante sana. Na wewe nimekukuta studio. Hakuna asiye kufahamu kwamba wewe ni star, unafanya kazi ya mziki hapa kambini kwetu Nyarugusu. Ulikuwa umekuja na wewe una taarifa ya ujio wao hapa studio au na wewe umekuja kivyako?
Mimi nilikuja kifya kwangu, nilikuja kutoa na rekodi, wanarekodi ngoma yao. Mimi nimekuja kurekodi ngoma yangu. So nilikuja kukuta wanarekodi ngoma yao. Nikasikiliza kwa sababu tulikuwa mle ndani, kwa sababu Alex ni blaza yangu. Nikasikiliza, kazi ni kubwa sana. Nimeipenda mimi mwenyewe na idea nimeipenda, yes. Kazi ni kubwa, amefanya vizuri. Yeah.
Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, nipo na Strategy TZ, anazidi kutema madini kutokana na uelewa wake kwa kile alichokishuhudia studio. Lakini hata mimi nimekiri kwamba hii ngoma ni kali, imetengenezwa kwa miundo ya kisasa, alafu pia ina maneno ambayo haitomaliza mwezi mtaani watu hawajaokoka. Brother, kabla sijakutema, Kabla sijakuacha nimpeleke pale mtazamaji, tafadhali una kitu chochote unaweza ukamwambia
Kumwambia
mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi?
kikubwa wanisapoti Hustler TZ YouTube na kazi zangu kule nishazi upload tayari, so support yao nahitaji sana. Yeah.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, baada ya kutimiza kiapo changu mpaka hapo sina la ziada. Nachotaka tu nikukumbushe ni kwamba mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Na kama ulikuwa hujafanya bado hujafanya hili swala, na kukumbusha usisahau kusubscribe and then like and then comment, alafu kula na wana, usile peke yako channel hii. Nyuma ya kamera niko na Brother G. Nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.